Muulizaji anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa usiku na mchana, kisha akaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Swali, ikiwa Allah ameapa kwa aliyeumba kiume na kike, ina maana kuna mwingine aliye na uwezo wa kuumba ambaye Allah ameapa naye? Bila shaka nakusudia Surat al-Layl, kauli yake subhanahu wa ta'ala, wal-layli idha yaghsha, na hapa kwa usiku unapofunika, wan-nahari idha tajalla, na hapa kwa mchana unapoangaza, wama khalaqa adh-dhakara wal-untha, na kwa aliyeumba kiume na kike. Hapa kwa mujibu wenye ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa dhati yake, anaapa kwa nafsi yake au kwa dhati yake, kwa sababu inajulikana hakuna mwingine mwenye uwezo wa kuumba isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyeumba kila kike na kila kiume, yeye ndiye aliyeumba kiume na kike. Kwa hivyo akisema Subhanahu wa Ta'ala na yule aliyeumba kiume na kike, anakusudia yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anaapa kwa dhati yake Subhanahu wa Ta'ala, na sio kwamba kuna mwinginewe aliyekuwa na uwezo wa kuumba. Wallahu a'lam.